Swala la kufanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana na kuthaminiana na kuheshimiana ni jambo ni la lazima katika maeneo yetu ya kazi, kwa sababu pasipokuwa na kushirikiana, mawasiliano ya karibu na upendo miongoni mwetu na kufanya kazi kama timu, haya tuliyosema yote yanawezekana yakaharibika huko mbeleni. Natarajia haya mliyoyaonyesha kwenye kipindi hichi kifupi yataendelea hivi. Tuepukane na fitina sisi kwa sisi, tuepukane na majungu, kuchongeana, kusingiziana mambo ambayo hayapo, hayana ushahidi, hayana. Ni vizuri kwa sababu hayo ndio yanaanza kujenga chuki miongoni mwetu. Yaani mtu mwingine akija kugundua kwamba mimi labda fulani ananipiga fitna, ndio hapo sasa tunaanza kumomonyoka kama timu. Jambo akifanya mwenzako hata kama zuri vipi, sio kukubali kazi aliyoifanya kwa maslahi ya mkoa au ya taifa, ila utalikataa kwa sababu ya ile chuki labda aliyokufanyia aliyokufanyia, lakini matokeo yake utakuwa unaharibu mustakabali mzima na malengo ya serikali katika kuwahudumia wananchi wake. Ndio maana tufanye kazi kama ndugu. Nilisema hapo mwanzoni kwamba hakuna mtu aliyokamilika, wote tuna matatizo yetu, lakini kama kuna mtu ana upungufu, basi kwanza mwite, mweleze, ikishindikana mpelekee kwa mkuu wenu wa idara, ili lengo wote turudi katika mstari mmoja na tufanye kazi pamoja ili tuweze kufanya haya tuliyokusudia. Kwa hiyo hili naliomba sana, tufanye kazi kama timu moja, lakini katika hilo pia hapo tuwe huru. Yaani sisi viongozi tupo, lakini viongozi sisi ni wa juu katika mkoa. Kwenye idara zenu, vitengo vyenu, kuna viongozi wengine. Nenda kamwambie kama kuna tatizo au na ushauri mzuri kwa ajili ya kuboresha kitengo chenu, idara yenu au mahali penu popote pa kazi. Kwa sababu mimi naamini hakuna mtu mwenye mawazo mazuri zaidi na hakuna mwenye mawazo mabaya zaidi. Kama kiongozi unapokea ushauri